Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Tunaendelea. Ni kazi nzuri kabisa inayofanywa na Simulizi Mix Entertainment katika kuiandaa simulizi hii na kisha kuileta kwako. Tukiwa tunaingia sehemu ya 65 ya Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii akiwa ni Zuberi R. Mavugo. Wakati Director Owen nikiwa nimepewa jukumu moja tu la kuhakikisha kwamba nakaa nyuma ya mic na kuhakikisha kwamba story hii unaweza ukaisikiliza kama hivi unavyoisikiliza. Katika sehemu tulishia wakati Bwana Masumbuko Jemadari aka akipewa jukumu la kwenda kumkamata Bwana Mashaka ambaye hatujui ni Mashaka yupi na aweze kumleta pale kwa Mr. Eric. Alikabidhiwa na kuonywa kwamba inabidi awe mwangalifu kwa sababu ile mission ni hatari sana. Basi sehemu ya 65 inaendelea kama hivi. Masumbuko hakuwa na mbwembwe wala wahika. Kwake kauli za vitisho hakuwa mwenye kuzipa nafasi hata kidogo. Alikaa kimya kumsubiri Mr. Eric aendelee na maneno yake. Na kusikiliza, endelea, alisema baada ya kuona kimya kinazidi. Sina maneno mengi sana, unaweza niita mwanamke bule, ila picha mtu anayepaswa kumkamata ni hii hapa. Akatoa picha na kumpatia kisha akaongeza. Anaitwa Mzee Mashaka, ni mmoja kati ya watu maarufu na ana hela za kutosha. Ana mtoto mmoja wa kike na mke mmoja, na sihitaji kujua historia yake binafsi. Ninachohitaji kujua ni maeneo gani naweza kumpata. Sawa. Ana kampuni kubwa maeneo ya Pamba. Huko ndiko anakopatikana, ingawa nyumbani kwake ni maeneo ya Bugando. Lakini inasemekana yeye ni mtu wa kazi sana. Kutwa nzima kushinda kazini kwake na urejea muda wa umeenda sawa, nimekuelewa. Kwa nini sihitaji kushirikiana na yoyote katika kazi hii? Ni kwa sababu ambazo hata mimi sizifahamu, lakini ndivyo ni dili la peke yako. Fafanua. Yuko rafiki yangu mmoja kwa jina la Maulid. Amenipatia dili hili. Anamhitaji huyo mzee kwa ajili ya kumshurutisha atoe pesa. Mwanaume anayejua uchungu wa pesa umkamate na mshurutisha atoe pesa. Hamjui kuwa kuna watu piga wagalagaza hawatoi pesa zao hata kidogo. Unadhani ni kazi rahisi eh? Kumbe alipaswa afanyaje? Ipo njia moja tu. Kuna watu hawajipendi wao, lakini wanazipenda familia zao. Ukimkamata mke wake ama mtoto wake ampendaye, bila shaka atatoa pesa kiulaini, maana hakuna anayependa kuondokewa. Lakini kumkamata muhusika na kumshurutisha, hii ni njia dhaifu kwa majasiri watafutaji. Jemedari, naona umeanza siasa sasa. Hakuna jemedari mwanasiasa, tuheshimiane. Sawa, kafanye kazi. Shilingi ngapi unanitoa? Chukua 300,000. Kama kileta hamasa eh? Ndio. Sawa, kazi itafanyika kesho. Leo nitakuwa busy sana. Ondoa shaka. Masumbuko baada ya mazungumzo na makubaliano hakuwa na la ziada. Alichukua miguu yake na kuelekea moja kwa moja hadi nyumbani kwake. Alichokifanya, alichukua ile picha ya Mashaka kisha akachukua na kalamu na karatasi pamoja na rangi na kuanza kuchora. Alitumia saa 1.5 kukamilisha mchoro wake, kisha akaanza kazi ya kusoma. Huanza kwa kutazama macho ya mchoro wake. Huyu bwege anaonekana na macho ya kijasiri. Inakuwaje macho yake yamekuwa namna hiyo?
Alijisemea kisha akaendelea na uchunguzi wake zaidi na zaidi. Vitu alivyotazama kwenye mchoro wake ni kama vile paji la uso, pua, mdomo, mashavu na mengineyo mengi. Kuna mambo aliyangamua na kuyaorodhesha chini ya mchoro ule. Kisha akachukua na kuhifadhi ndani ya boksi lake moja ambalo ndani limekusanya michoro mingi sana. Baada ya hapo alijipumzisha, usingizi ukamchukua na takriban masaa kadhaa. Wakati alipoamka alipokelewa na giza hapo hapo akabaini kumbe usiku ulikuwa umefika. Akaitazama saa yake ya ukutani ikamwambia ni saa 1:30 usiku. Nimechelewa hivi? Ah, shit. Aliamka huku ngumi yake akimalizia kukipiga kitanda. Hapo akainuka na kuanza kukimbia kutoka mbugani hadi Pamba. Alitumia dakika 13. Hata alipofika alitazama jengo la kampuni aliyoelekezwa. Hakuhitaji kupoteza muda, moja kwa moja akaelekea hadi ndani. Akiwa ndani alianza kuyatazama mazingira ya mule. Aliwaona wafanyakazi wakiendelea na shughuli zao. Hakuwajali, akaendelea kufungua milango mbalimbali ndani mule na kutazama zaidi. Kwa mara ya kwanza alikutana na katibu Muktas mmoja ambaye alishakwisha ongea naye. Nikusaidie nini? Katibu Muktas alisema. Naomba unisaidie ofisi ya Mashaka, inapatikana wapi? Mimi ndo sekretari wake, wewe waweza sema chochote. Kumbe mlango huo unaoona ndo ofisi yake? Bila shaka, sema shida yako nikuunganishe naye. Shida yangu ni kutaka kumsalimu. Ha? Mbona itakuwa ngumu? Kwa nini? Nimeshakwambia mimi ndugu yake. Hata mwanae kipenzi hana ruhusa ya kuja ofisini kwa ajili ya kumsalimu, labda umsubiri. Mida gani anaweza kuwa free? Saa 3 usiku nafikiri. Sawa, nitamsubiri. Masumbuko aliamua kusimama pale kuanzia muda ule hadi hapo katibu Muktas alipoamua kufunga. Samahani, nikiwa sipo haruhusiwi yoyote kusimama hapa. Naomba urudi kesho. Kwa hiyo Mashaka huwa mnamwacha humu peke yake? Ndiyo, huwa busy sana na kazi. Sawa, wacha nimsubiri nje ya geti. Masumbuko akatoka huku akiendelea kuyatathmini mazingira ya ndani mule. Hata alipofika nje, alifuata duka moja lililokuwa jirani, kisha akanunua sigara na kujiegeza kwenye kibaraza. Akaiwasha na kuanza kuiteketeza ndani ya mdomo wake huku akilitazama jengo la kampuni ya mzee Mashaka. Masaa mawili yalipita akiwa nje. Ndani ya akili yake alikuwa na maswali mengi. Ikiwa mtu yule anafanya kazi hadi masaa yote haya, ni vipi kumnyang'anya pesa kuwe kwa rahisi? Hakuhitaji kuyajali sana hayo, maana hayakumuhusu. Jukumu lake ilikuwa ni kumteka pekee na si kumnyang'anya pesa. Bado aliendelea kuitathmini picha aliyokuwa nayo ambayo ilionyesha macho ya kutoogopa chochote yenye ujasiri ndani yake. Mawazo yakamhamisha eneo lile na kuwa mbali kabisa. Kibogoye, unakaa unalala tu. Unakuwaje wewe? Kama upo namna hiyo sikufichi, kesho asubuhi naikuta barua ya kufukuzwa kazi. Hapana bosi, sijalala. Hasa kwa nini muda wote nikuite alafu usisikie? Unategemea mimi ni saini wapi? Kwenye mlango ama kwenye kiti chako? Bosi, nilikuwa msalani. Nimesha kwambia mwenye njaa haendi msalani kila muda. Shauri yako. Na ukikijaza hicho choo utajua pakuwa unaweka mizigo yako ambayo haina adabu. Kampuni haitatoa hata sumuni. Samahani sana bosi. Ah, leta ni saini niende zangu nyumbani. Ni sauti ya majibizano ambayo ndizo zilizompelekea Masumbuko aweze kugutuka kutoka mawazoni na kutazama mbele. Kwa mbali alimwona bwana mmoja aliyevalia shati la mikono mirefu, si mwembamba wala mnene. Sekunde kadhaa alionekana akitoka nje ya geti na kufuata sehemu ya kupaki magari. Ni hapo Masumbuko alipoamua kumfuatilia huyo, aliweza kuhakiki ndiye haswa. Itaendelea.
Haya, bila shaka Masumbuko amefanikiwa kuliona windo lake Mashaka ambaye ametumwa kwenda kumteka na kashapewa 300,000 kama kiamshamori, na kama akifanikisha kazi hiyo basi kuna pesa nyingine ambayo ataweza kuingiza. Na anayetakiwa kumteka ni Mashaka, sio Mashaka yule, maana tunakumbuka hata Mashaka alikuwa akimlea Maduhu. Alikuwa ni mtu anapenda kazi sana kiasi cha kulalamika kwa Wakristo kuitumia Jumapili kwa ajili ya kusali, alitaka waende kazini kwa sababu Jumamosi ilimuuzi sana. Waislamu Ijumaa ndo kabisa alikasirika sana mzee yule. Lakini ndio huyo anafanya kazi mpaka usiku wa usiku. Lakini akiwa anatoka tayari akawa amechorwa na jemadari Masumbuko. Nini hasa kitakachomkuta? Mimi ni Director Owen, kazi yangu ni moja tu. Sawa. Kama jemadari kazi yake ni moja, mimi Director Owen kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha na kujuza kila neno moja lililohusika ndani ya simulizi hii, Niende Wapi Ikiwa Dunia Imenichukia. Sehemu ya 66 tutaweza kujua Masumbuko alifanya mchezo gani wa kuweza kumkamata Mashaka hapo alipomuona au ilikuwaje. Tukutane sehemu ya 66.
Takwimu zinaonyesha zaidi ya asilimia 30 ya wadau wanaofuatilia simulizi zetu wanatokea Oman. Simulizi Mix Entertainment, tunajali hisia zenu. Kwa nini usubiri wiki nzima? Tunakufanikishia kuweza kupata vipande 10 vya simulizi hii kwa riali moja tu. Tuma kwenda namba alama ya kujumlisha 968 90 69 45 69. Kisha ifuate namba hiyo WhatsApp inbox ili uweze kutumiwa sehemu zote ulizolipia. Asante, naendelea kuwa nasi Simulizi Mix Entertainment kwa burudani zaidi. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili kuweza kuburudika kwa simulizi hii na nyingine nyingi zinazoendelea na pia zinazokuja ndani ya channel Simulizi Mix.